Na mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu naomba kuuliza kuhusu sala ya Isha, rakaa zote nne unasoma Suratul Fatiha bila sura nyingine? Maana kila mtu anasema vyake. Naomba nipe mwongozo, shukrani. Sijui unauliza sala ya Isha wewe au unauliza dhuhuri na alasiri. Ikiwa sala ya Isha, basi unasali rakaa mbili za mwanzo unasoma sura, rakaa mbili za mwisho husomi sura, ikiwa unasali peke yako tabani. Ikiwa unasali na imamu utasoma sura Fatiha tu, alafu utasikiliza sura akisoma. Kwa hivyo sijui pengine hawa watu wao mliokuwa mmetofautiana, pengine mlikuwa mnazungumza maudhui mbili tofauti. Wao wanazungumzia sala ya jamaa, au wengine wanazungumzia sala ya jamaa, wengine wanazungumzia sala ya mtu peke yake pengine. Kwa hivyo ukisali na imamu utasoma sura Fatiha tu, alafu utasikiliza sura katika sala zote zile ambazo kwamba unasoma sura. Ikiwa unasali peke yako sala ya Isha utasali raka mbili za mwanzo utasoma sura, na mbili za mwisho hutasoma sura, utasoma Al-Fatiha peke yake raka mbili za mwisho. Namna hiyo. Sala ambayo kwamba husomi sura katika madhehebu ya Ibadhi tu, lakini si madhehebu zote, ni sala ya dhuhuri na alasiri. Wao katika dhuhuri na alasiri hawasomi sura, wanasoma sura Al-Fatiha basi. Wengine pia wanasoma sura. Masuni wao wanasoma sura katika raka mbili za mwanzo katika sala ya dhuhuri na alasiri vile vile, ingawa wanasoma siri, hawasomi kwa kudhihirisha. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.